Kutokea Algiers niko na mkuu wa msafara ambao amesafiri na timu hii kutokea Tanzania, Dar es Salaam mpaka hapa Algiers, Algeria. Alex Ngai ni mjumbe wa bodi pale Young Africans na anatamani aniambie safari ilikuwaje mpaka kufika leo siku ya mechi husika. Karibu sana ndani ya Bongo TZFM, Alex Ngai.
Asante Irene, asante. Karibu na Algiers.
Asante sana. Safari ilikuwaje mpaka leo na maandalizi ya kikosi chako, taarifa kutoka kwa meneja ya timu, taarifa kutoka kwa coaches na kufikia tunaamini vote hivyo unavipata na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Mpaka sasa taarifa zikoje kulingana na mchezo?
Kwa kweli safari tulianza tarehe 3, ilikuwa safari ndefu ya kutoka Dar es Salaam kwa masaa 5 mpaka Dubai. Tulipumzika Dubai, tulilala pale, tukaondoka siku ya tarehe 4 Dubai saa 2:30 asubuhi, mwendo wa masaa 7 kutoka Dubai mpaka hapa Algiers. Kiuhalisia ilikuwa ni safari ngumu ambayo ya uchovu, muda masaa 7 ukiwa umekaa tu sehemu moja ni mengi sana. So tunashukuru Mwenyezi Mungu tulifika salama Algiers majira kama ya kwenye saa 6:30 kwa saa za hapa Algeria, ambapo ni kama sawa na saa 8 za mchana kwa saa za nyumbani Tanzania. Changamoto tulikutana nazo za kutosha sana pale airport, lakini mwisho wa siku tulisota sana airport kwa muda karibia masaa 4 ambayo alituweka pale mwisho wake, lakini yote kwa yote tumefanikiwa kumaliza hizo changamoto zilizojitokeza, tuliziweka kando. Matokeo yake mpaka sasa hivi tuko hapa, maandalizi yanaendelea, timu iko vizuri kabisa. Tulikuwa na idadi ya wachezaji ambao walikuwa na majeraha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka kwenye mazoezi ya mwisho jana, mchezaji ambaye hakufanya mazoezi na wenzie alikuwa ni Shadrack Kiboka. Waliobakia wengine wote wametrain pamoja na wachezaji wanajiandaa na mchezo wa leo kwa kweli kuweza kuitetea bendera na nembo ya wananchi.
Sawa sawa. Ukicheza kaskazini, figisu, matatizo ya hapa na pale hayajawahi kukosekana. Mpaka sasa hizi changamoto mmeweza kuziepuka vipi? Kwa sababu nakumbuka 2022 hapa kwenye fainali mafataki kansa mabomu yaliyokulipuliwa juu ya wachezaji wasipumzike. Zote mlizokuwepo hapa hakuna changamoto kama hizo za figisu, fitna za kaskazini?
Kiuhalisia ile hali ambayo ilijitokeza wakati tumekuja kucheza na Yusma kwenye fainali ambapo mashabiki wao walikuja pembeni ya hoteli ambayo tumefikia, walifanya vurugu sana. Kwa kweli hawa Mouloudia Club d'Alger sijawaona, hawajaweza kufanya hivyo vitu. Naona zaidi tu ya purukushani ambazo ziliweza kutokea pale airport na kutuchukulia muda mrefu sana usiokuwa na sababu ya msingi kuweza kukaa pale, lakini zaidi ya hiyo hatujaweza kuona. Baada ya pale tulifanya mazoezi mara mbili, tulifanya juzi unaona, na jana pia tukafanya mazoezi kwenye uwanja ambao tunaenda kuchezea mechi leo wa 5 July. Kiufupi tu ni kwamba bahati nzuri sana mpaka sasa hivi tumeshakuwa wazoezi safari za kaskazini na figisu figisu zote za mipira barani Afrika. Kazi yetu tukiwa kama viongozi ambao tumeambatana na timu ni kuwaweka wachezaji mbali kabisa na hizi hali ambazo zinaweza kutokea kuweza kuwatoa mchezoni. Na bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna wachezaji ambao ni mature player, umeona, wameshacheza michuano hii mara nyingi na wameshakutana na vitu vingi tu vya ovyo ovyo, kwa hiyo havijaweza na wala haviwezi kuwatoa mchezoni. Sisi cha msingi tu ni waombe tu wapenzi na wanachama, mashabiki wa Young African waendelee kusapoti kwenye dua zao huko waliko, na sisi tuko huku tuliko mbali. Mimi naamini leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa timu yetu tulionayo, basi tuna uwezo wa kupata alama tatu muhimu ambazo zitaanza kutupa mwanga wa safari yetu kwenye kundi letu hili kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yanga huwa mnazungumza na wachezaji kabla ya mchezo, especially nyinyi viongozi, mmezungumza nini sasa kuhusiana na mchezo huu ambao pia una hatima ya kuwapeleka katika nafasi labda A kwenye kuongoza kwenye kundi,
Kama kawaida, kwa sababu sisi ni viongozi ambao tuko karibu sana na wachezaji na tunakuwa karibu sana na timu kwenye kila hali. Kwa mfano sasa hivi kuna hii hali ambayo ilijitokeza hapa nyuma, hizi ups and down kwenye timu ni jambo la kawaida
kukosa matokeo kwenye mechi hii?
Kwenye mechi tatu hizo zilizopita ni jambo la kawaida, lakini Kazi yetu kubwa sana ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia na kuzungumza nao mawili matatu pale penye tatizo, kuweza kugundua kama kuna shida, tunazungumza nao na kuweza kuzitatua, kwa sababu lengo letu tunahitaji wafanye kazi pasi na kuwa na mawazo tofauti na eneo lao la kazi. Ila bahati nzuri sana kwenye mazungumzo yote ambayo tunayafanya na wachezaji wote wachezaji wamezungumza na wamekubali kabisa kwamba iliyotokea tayari imeshatokea, ni hali tu ya kimchezo ambayo inaweza kuipata timu yoyote ya mpira wa miguu. Kilichopo sasa hivi haswa kwenye training session ya mwisho kabisa iliyofanyika jana, niliona kabisa wachezaji wanaitaka mechi, wanaitaka mechi kweli kweli. Mazoezi yalikuwa yanafanyika, speed ilikuwa kubwa sana, watu wanazingatia kile mwalimu alichokuwa anakitoa. Mimi naamini kabisa kutokana na timu yetu tulionayo, bahati nzuri sana tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna timu bora kabisa, hivyo naamini tuna uwezo wa kupata matokeo kabisa kwenye uwanja wa 5 Julai kama tulivyofanya mwaka 2022 kwenye fainali dhidi ya Usma.
Mnaona mkiendelea kuongoza kundi kama ambavyo mmefanya misimu kadhaa nyuma kwenye michuano hii ya kimataifa Afrika?
Huu ni mpira wa miguu, huu ni mpira wa miguu, lolote linaweza kutokea, lakini malengo yetu kabisa, tulipoteza mechi ya kwanza nyumbani dhidi ya El Hilal. Sasa tumebadilisha mawazo mengine kabisa, tumehamishia kwenye mechi dhidi ya Mouloudia Club ya Algiers ambayo tunacheza nao kesho. Lengo kabisa la kutaka ni kuonyesha tofauti ya tulikotokea na mpaka hapa tulipo. Tuna kikosi bora kabisa, tunawaheshimu Mouloudia, ni klabu kubwa, klabu ambayo ina washabiki wengi. Bahati nzuri kabisa ni kwamba mechi ya kesho itachezwa bila mashabiki. Hilo nadhani ni pigo kubwa sana kwao. Mungu, tuna timu bora kabisa, hivyo naamini tuna uwezo wa kupata matokeo kabisa kwenye uwanja wa 5 Julai kama tulivyofanya mwaka 2022 kwenye fainali dhidi ya Usma.
Mnaona mkiendelea kuongoza kundi kama ambavyo mmefanya misimu kadhaa nyuma kwenye michuano hii ya kimataifa Afrika?
Huu ni mpira wa miguu, huu ni mpira wa miguu, lolote linaweza kutokea, lakini malengo yetu kabisa, tulipoteza mechi ya kwanza nyumbani dhidi ya El Hilal. Sasa tumebadilisha mawazo mengine kabisa, tumehamishia kwenye mechi dhidi ya Mouloudia Club ya Algiers ambayo tunacheza nao kesho. Lengo kabisa la kutaka ni kuonyesha tofauti ya tulikotokea na mpaka hapa tulipo. Tuna kikosi bora kabisa, tunawaheshimu Mouloudia, ni klabu kubwa, klabu ambayo ina washabiki wengi. Bahati nzuri kabisa ni kwamba mechi ya kesho itachezwa bila mashabiki. Hilo nadhani ni pigo kubwa sana kwao, maana ukitaka kujua faida ya shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani, basi utembelee ukanda huu wa Afrika Kaskazini, ndio utajua maana ya shabiki ni mchezaji wa 12, maana mashabiki wana nguvu sana, wanasapoti mwanzo mwisho. Nadhani kuna jambo la kujifunza kwenye vilabu vyetu vya ukanda wa Afrika Mashariki, ila cha msingi tu mpaka dakika hii timu iko vizuri kabisa, tukiwa tunaendelea na maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu ambao utafanyika saa 2 za usiku kwa saa za hapa Algeria. Nadhani itakuwa nyumbani kama mida ya saa 4 usiku.
Sawa sawa, shukran sana.
Asante sana.
Asante. Yes, huyu ni kiongozi wa Young Africans mjini pale, lakini pia ni kiongozi wa msafara kutokea Tanzania mpaka hapa Algiers. Naitwa Irene Kilango LP, nyuma ya kamera, nikushukuru sana, nitakia siku njema na game njema inshallah. Asante.